Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za wakati huu. Nipo hapa kwa ajili ya kuongea mambo machache kuhusiana na Martha Mwaipaja, lakini pia kumhusu Beatrice Mwaipaja pamoja na Joan. Huyu Joan ni dada ambaye anatajwa kuwa huenda akawa ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Sasa hili ndo ambalo limeleta mbele yenu hapa. Nadhani wote mtakuwa mmeshuhudia tuhuma nzito ambazo yuko nazo mwimbaji wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. Tuhuma namba moja ni kwamba hamjali mama yake. Tumeona malalamiko ni mengi kwamba anatumia gari ya milioni 100, lakini pia mama yake hawezi kumsaidia kabisa. Lakini pia imesemekana kwamba Martha Mwaipaja anaona ni bora amsaidie mtu baki, lakini sio ndugu zake. Lakini pia imesemwa kwamba Martha Mwaipaja anatambulisha watu wengine kama ni ndugu zake, lakini pia yuko ndugu yake kabisa ambaye wamezaliwa pamoja na wameishi pamoja na wamekuwa pamoja katika mateso mazito, lakini hajawahi kumtambulisha kwamba huyu ni mdogo wangu. Ila inasemekana kwamba anachukua watu baki na anawasaidia na anawatambulisha kama ndugu zake. Lakini pia kubwa ambalo limeendelea kuzua gumzo ni kuhusiana na huyu binti ambaye anaitwa Joan. Huyu watu wanamtambua kama ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Lakini Beatrice amekuja kuibua jambo zito baada ya kusema kwamba huyu sio mtoto wa Martha Mwaipaja wala hajulikani ametokea wapi. Ila Martha amemtambulisha kama ni mtoto wake na anaendelea kuishi naye kama ni mtoto wake na amekuwa akimjali, akimzingatia. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa leo nataka tuutafute ukweli kwamba je, huyu Joan, je, ni ukweli kwamba yeye ni mtoto wa Martha Mwaipaja? Hili ndilo kubwa ambalo nataka siku ya leo tujaribu kuliweka wazi. Tujaribu kulidiskasi hili, tujaribu kuliweka wazi kwamba je, huyu binti ni kweli ni mtoto wa Martha Mwaipaja? Lakini pia kama sio mtoto wa Martha, je, huyu binti ni nani? Kama sio mtoto wa Martha, je, huyu binti ni nani? Na tukirudi nyuma katika ile video ya Beatrice Mwaipaja ambayo akitoa malalamiko namna ambavyo Martha Mwaipaja hawajali ndugu zake, hamjali mamake, kuna kauli moja aliizungumza kwamba Martha Mwaipaja yupo kwenye vifungo vizito, yani ni kwamba, yani ni kama kuna pepo ambalo limemshikilia. Sasa Martha anashindwa kujitambua, anashindwa kujitambua yeye ni nani, anashindwa kutambua kwamba ndugu zake ni wakina nani, anashindwa kutambua kwamba nyuma kuna watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwake ambao ni ndugu zake wa damu, lakini yeye watu ambao anawatambua ni watu baki. Sasa kama ni yupo kwenye vifungo vya shetani, je, huyu aliyemfunga ni nani? Maana watu watasema pengine Martha Mwaipaja amelogwa. Sasa swali ni je, aliyemloga ni nani? Unajua kwenye hili sakata kuna mambo mengi sana ambayo yamekaa kifamilia sana, hatuwezi kuyaingilia ndani sana kwa sababu Beatrice anasema mama ametulia kwa shida, lakini Martha amjali. Lakini pia tukisikiliza maelezo ya yule Joan ambaye inasadikika ni mtoto wa Martha, anadai kwamba Martha Mwaipaja na mama yake na yule Beatrice na mama yake. Kwa hiyo hili jambo limekaa kifamilia sana, hatujui kwamba je, mama yao ni mmoja au mama ni wawili tofauti. Hili jambo hatulijui. Lakini leo nataka tujikite katika kumtambua huyu binti. Je, huyu binti ni nani? Joan Martha Mwaipaja. Hata ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram amejiita binti Joan underscore Martha Mwaipaja. Sasa je, huyu binti ni nani? Mimi nimepata mashaka kidogo, na sio kidogo, mimi nimepata mashaka makubwa sana. Mimi binafsi nahisi kwamba pengine yaliyosemwa na Beatrice Mwaipaja kunawezekana akawa ni ya ukweli. Yaani yaliyosemwa na mdogo wa Martha kwamba Martha Mwaipaja amemtambulisha Joan kama ni mtoto wake, lakini hatujui amemtoa wapi.
Mimi naweza nikaungana na hilo kwamba pengine kuna uwezekano huyu Joan akawa sio mtoto wa Martha, pengine ni mtoto wa kumlea, lakini akawa sio mtoto wa damu, yani yule mtoto wa kumzaa wa Martha. Ninahisi hivyo. Jambo la kwanza nililolibaini kwa huyu Joan ni kwamba hana adabu. Yaani kwa mimi jinsi nilivyo psychology huyu Joan, sasa haijalishi ni mtoto wa Martha au sio mtoto wa Martha, ila kwa mimi nilichokiona ni kwamba hana adabu. Hana hata theluthi ya adabu. Hana kabisa. Kwa sababu mimi ninachohisi, busara ni nini? Mama yako mzazi anapopishana kauli na mdogo wake ambaye kwako wewe ni mama mdogo, wewe kama mtoto huwezi kuingilia. Yaani huwezi kuingilia kwenye ugomvi wa mama yako mzazi na ndugu zake, huwezi kuingilia kwenye huo ugomvi. Ni lazima uache huo ugomvi usuluhishwe na watu wazima. Nahisi huyu Joan sio mtoto wa Martha kwa sababu namna ambavyo ana behave, abehave kama mtoto, yaani ana behave kama ni mtu mzima mwenzie Beatrice, yaani ana behave kwamba yeye Joan na Beatrice Mwaipaja ni kama ni watu ambao wako the same. Mimi ninachofahamu ni kwamba mama mdogo ni mama, yaani mama mdogo ni mama yako, haijalishi mmepishana umri gani. Sidhani kama inaweza ikatokea yaani mkawa mnabishana, mnajibizana, mnafanya nini. Sidhani kama ni yani yule mtoto wa damu ambaye amezaliwa kabisa, mtoto wa damu, sidhani kama mtoto wa damu ambaye anaweza akaenda kubishana na mama yake mdogo, kwa sababu mtoto ambaye ni mtoto wa damu hawezi kumdharau mama mdogo, hawezi kumdharau kaka wa mama zake, hawezi kabisa. Lakini nimeona huyu binti kupitia posti zake ambazo anaposti kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, anadiriki kusema eti Beatrice ambaye ni mdogo wa Martha Mwaipaja kwamba eti aliwahi kumchukua mume wa Martha, yani alitembea na mume wa Martha. Sijui hilo jambo, sijui kama lina ukweli ama halina ukweli, lakini swali ambalo sisi tunabaki kujiuliza, yeye kama mtoto anapata wapi nguvu ya kuongea kwamba mama mdogo alitembea na mume wa mama? Haya mambo ya kuchepuka haya ni mambo mazito sana, ni mambo mazito sana ambayo mtoto hawezi kuyaongea. Yaani mtoto wa damu, yaani mtoto ambaye amezaliwa ni mtoto wa damu, kwanza haya mambo angeyaonea aibu, angeyaonea aibu kwamba siwezi kulizungumza hili mama, eti mama mdogo alitembea na mume wa mama, angeona aibu. Sasa kama aoni aibu, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna uwalakini, kwamba pengine yaliyosemwa kwamba sio mtoto aliyezaliwa na Martha Mwaipaja, inawezekana, inawezekana kwa sababu ugomvi wa mama yako na ndugu zake ama ugomvi wa baba yako na ndugu zake, mtoto huwezi kuingilia kamwe, kamwe huwezi kuingilia. Kama utaingilia kwenye huo ugomvi, labda utaenda kwa wakubwa, utasema jamani, mama kuna 1 2 3 na mdogo wake, hebu hili jambo jamani likaeni mlimalize, linatufezesha kama watoto, nafanya nini? Utakuwa hivyo. Au pengine mtoto ukitaka kusuluhisha migogoro ya mama yako na ndugu zake, pengine unaweza kwenda kukaa na Martha, unaweza ukaenda kukaa na mama yako mzazi kwamba mama, kuna 1 2 3, hii tunafanyeje? Lakini pia unaweza ukaenda kukaa na mama yako mdogo kwamba mama mdogo, kuna 1 2 3, tafadhali haya mambo yasifike mbali, hebu jaribuni kukaa na mkayamaliza. Lakini ni ajabu sana kuona mtoto akaingilia ugomvi wa mama yake mzazi pamoja na ndugu zake. Ni ajabu sana ukiona mtoto anaingilia ugomvi wa mama yake mzazi na ndugu zake. Hii tafsiri yake ni kwamba upo uwalakini kwamba huyo sio mtoto wa kumzaa. Kama ni mtoto wa kumzaa, basi ni mtoto ambaye Amelelewa kwenye malezi mabovu ambayo hajawahi kutokea. Mabovu. Nimemsikiliza yule binti anasema Beatrice alikuwa ameolewa, alikuwa na mume wake, akaachana na mume wake, akategemea sasa akiachana na mume wake atasaidiwa na dada yake ambaye ni Martha. Yalikuwa sio maneno ya kuongea, ilibidi akae kimya. Kulikuwa hakuna haja ya kuambia Watanzania kwamba huyu aliachana na mume wake, kulikuwa hakuna haja. Kama Beatrice alikosea kuja kuongea yale mambo public, kama Beatrice alikosea, basi huyu binti hakutakiwa na yeye kufanya nini? Kuendelea kuongea hayo mambo. Lakini pia sababu nyingine ambayo inanifanya niendelee kuhisi kwamba huyu Joan sio mtoto wa Martha ni kwa sababu ameongea maneno mengi sana mtandaoni, kaongea maneno mengi sana. Mara Beatrice alimwekea sumu Martha, mara Beatrice alichukua alitembea na mume wa Martha, mara Beatrice anataka mali za nani? Za Martha. Lakini kwenye maneno yote hayo sijaona Martha kama amemzuia huyu ambaye anajiita mtoto wa Martha kuacha kuongea hayo mambo mtandaoni. Mimi nafikiri kama angelikuwa ni mtoto wa Martha wa ukweli, hata Martha mwenyewe angemwambia, mwanangu, acha kuliongelea hili jambo, stop, na mtoto kweli angesimama. Sasa kama huyo mtoto toka sakata hili lianze ameendelea kuposti vitu, ameendelea kuongea mambo, kuongea mambo, kuongea mambo na hajastopishwa na mtu yoyote, hii tafsiri yake ni nini? Ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akamstopisha. Sasa wewe mama mzazi unaweza kweli ushindwe kumstopisha mtoto wako kufanya jambo? Kuna uwezekano basi akawa sio mtoto wake. Kwa nini anaendelea kuongea vitu vingi mtandaoni lakini hastop? Anaweza akawa sio. Lakini pia kubwa ambalo mnatakiwa mbaki nalo, mtoto anaweza vipi kuingilia ugomvi wa mama yake pamoja na mama yake na ndugu zake? Yaani mtoto aingilie ugomvi wa mama na wadogo zake, mama na ndugu zake, mama na wazazi wake. Nimeona klipu nyingine anasema mama yake Martha yupo na ameolewa. Yaani mama yake Martha kwanza juzi tu alikuja dukani kwangu. Sasa kama ni mama yake mzazi, kwa nini anasema mama yake Martha alikuja dukani kwangu? Kwa nini asiseme bibi alikuja dukani kwangu, au bibi anaishi sehemu fulani na mume wake, au bibi anaishi sehemu fulani na babu? Kwa nini aseme mama yake Martha yupo na mama yake Martha juzi tu alikuja dukani kwangu? Why asiseme bibi? Kwa nini aseme mama yake Martha? Kwa nini aseme bibi yangu? Hizi zote ni saimbo ambazo zinaonyesha kwamba kweli inawezekana huyu binti akawa sio mtoto wa kumzaa wa Martha Mwaipaja. Kwa hiyo huo ni mtazamo wangu mimi. Na kuhusu yule Beatrice ambaye amezungumza mambo mengi mtandaoni, yeye ndo ameibua sakata hili. Simaanishi kwamba alipatia, alikuwa sahihi, hapana. Beatrice na yeye alikosea sana. Kama Martha hamuhudumii mama yake, kama Martha hajali ndugu zake, mimi nafikiri ukoo ni mkubwa sana. Kama hili jambo lilishindikana, angeenda kuwatafuta ndugu zake wa kwenye ukoo, angewaambia hili jambo, nafikiri lingeisha vizuri. Lakini pia kama anahisi dada yake yupo kwenye vifungo, basi huu ulikuwa ni muda mzuri wa kumuombea dada yake, wa kufunga, kukesha kumuombea dada yake atoke kwenye hivyo vifungo. Hakukuwa na sababu ya kuenda kuanika public. Hili pia mimi naweza nikahisi kwamba yule dada aliteleza, asamehewe. Simaanishi kwamba alipatia, aliteleza, asamehewe. Na huyu Joan huyu ambaye anajiita ni mtoto wa Maimartha, kama ni mtoto wake sawa, kama sio mtoto wake sawa, ila anatakiwa atambue kwamba ugomvi wa wazazi huwezi kuingilia. Mama mdogo ni mama yako, mama mzazi ni mama yako. Mama yako mdogo anapopishana kauli na mama yako mzazi, kaa kimya.
Kama unataka kuingilia hilo jambo, tafuta watu wazima, waambie mama na mama mdogo ana 1 2 3, jamani hili limalizeni. Mtoto kuingilia mgogoro wa mama yako mzazi na ndugu zake, this is very dangerous. Na sidhani kama kuna watoto ambao wanaweza kuingilia mgogoro wa mama yake na ndugu zake. Narudi pale pale kwamba pengine huyu binti sio binti wa Martha Mwaipaja. Ndio maana amekuwa na nguvu ya kuja mtandaoni kuongea mambo mengi. Ndio maana amekuwa na nguvu ya kutupa tuhuma kwa mama yake mdogo. Ndio maana amekuwa na nguvu ya mtu ambaye alitakiwa muite bibi, anasema mama yake Martha. Yaani mama yake Martha alikuja dukani kwangu juzi. Kwanza mama yake Martha ana mume wake. Mama yake Martha mbona yuko vizuri na Martha? Kama Martha ni mama yako mzazi, kwa nini unasema ni mama yake Martha? Kwa nini usiseme bibi yangu alikuja dukani kwangu? Bibi yangu mbona yupo nyumbani na mume wake na babu? Bibi yangu mbona yuko vizuri na mama? Kwa nini useme mama yake Martha yuko vizuri na mama? Mama yake Martha yuko vizuri na Martha? Hii inamaanisha kwamba sio ndugu zake, sio mama yake, ni mtu baki tu. Ndio maana kuna muda anashindwa kutamka vile inavyotakiwa. Lakini pia nimeona kuna picha zina trendi, anaonekana huyo Joan yupo kwenye picha na mama mmoja na baba mmoja. Inasadikika hao ndo ndugu zake, ndo baba yake na mama yake hao. Kwa hiyo ni hivyo ndugu zanguni, kama mnahisi nimeenda tofauti, hilo ni swala lenu nyinyi. Mimi hizi ni hisia zangu na nimekuja hapa kuongea kama Mtanzania wa kawaida, Mkristo wa kawaida ambaye nalaani kitendo cha kuchafuliwa Martha Mwaipaja, ambaye nalaani haya mambo, lakini pia ambaye sipendezewi na namna ambavyo Joan anavyoendelea kulikuza hili jambo kwa kujibujibu ovyo mtandaoni. Inaonekana anapenda trending huyu. Ni hilo tu.